Rais William Ruto sasa anamtaka kinara wa Azimio Raila Odinga na wenzake kusitisha mipango yoyote ya kupanga maandamano ya kupinga serikali yake, badala yake akimtaka kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Aidha, Rais William Ruto aliyezungumza katika kaunti ya Kisii hii leo amesema kuwa maandamano ya muungano wa Azimio hayatabadili nafasi kuwa yeye ndiye rais aliyechaguliwa na Wakenya. Mwanahabari wetu Crispin Otieno sasa anaarifu.
Kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kama rais, viongozi na wenyeji wa kaunti ya Kisii walijimwayamwaya kumkaribisha Daktari William Ruto mjini Kisii katika ziara yake ya siku 3 eneo la Nyanza Kusini.
We were telling you about.
Ruto akitumia ziara hiyo kuwasuta viongozi wa Azimio kuhusu maandamano yao, wakisisitiza kuwa wakati wa siasa umepitwa na wakati.
Si muliamua MCA? Si muliamua mbunge? Si women rep muliamua? Na rais muliamua amukuamua? Muliamua amukuamua? Ni nyinyi ndio munaamua ama ni whistleblower ndiye anaamua? Si nyinyi ndio muliamua? Si muliamua? Si mambo imeisha? Sasa ninamwambia ule rafiki yangu tulishindana na yeye awache maandamano, si ndio?
Ruto akisisitiza upinzani unafaa kumpa nafasi wa kutekeleza ahadi kwa vijana na wakulima ili kuboresha uchumi wa taifa.
And our TVET institutions into digital institutions. Kisii National Polytechnic is going to be one of them in the phase one. We are going to distribute computers in 100 TVET institutions across Kenya. And in our phase two, we will make sure that every TVET institution in Kenya has a digital lab and we have computers and we are going to make sure.
Vilevile, rais aligusia miradi ambayo serikali yake inapania kutekeleza katika vyuo vikuu, vyuo vya kiufundi na miundo msingi katika eneo nzima la Gusii.
Nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya digital lab yenu. Kwa hii digital lab yenu tumekuja na computers 100.
Katika ziara hiyo, viongozi mbalimbali wakiongozwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati na wabunge kadhaa waliafikiana kushirikiana na serikali kuu kuleta maendeleo kwa wananchi.
Your Excellency the President, Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe Kisii rasmi. Najua wewe ulikuwa katika mlengo ule, sasa wewe ndio rais na lazima tutafanya kazi na wewe.
Katika ziara hiyo, Ruto alizuru chuo anuwai cha Kisii kisha kuzindua mradi wa maji eneo la Kegati uliogharimu shilingi bilioni 1.6 kabla ya kuzindua mradi wa nyumba kaunti jirani ya Nyamira.
Ikiwa ni ziara yake ya kwanza katika eneo la Gusii tangu kuchaguliwa kama kiongozi wa kitaifa, Ruto anasisitiza kwamba atazidi kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa kama njia mojawapo ya kutimiza ahadi alizozitoa nyakati za kampeni. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.